Sasa tupo maeneo ya Muhimbili kama unavyoona, mwili wa aliyekuwa msanii wa group la The Mafik Mbalamwezi ndio unapakiwa kwenye gari tayari kabisa kwa kusafirishwa kupelekwa nyumbani kwao maeneo ya Tandika, mtaa wa Mindu, karibu na Davis Corner kwa ajili ya shughuli za mazishi na taratibu za kwenda kuhifadhi kwenye makaburi, kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Tamla.
Allahu Akbar.
Mtazamaji wa Star Extension Media, tupo maeneo ya Tandika, mtaa wa Mindu, karibu na Davis Corner, ambapo shughuli za mazishi ya aliyekuwa msanii wa group la The Mafik Mbalamwezi zinafanyika hapa. Baada ya hapo wataenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele kwenye makaburi ya Tamla ambayo yapo maeneo ya Tandika. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Kulia na maana unanyoosha.
يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله.
Taratibu hapo, usikite chini. Kita kama hivyo, utasikia umebomoa.
Jina nani? Yusufu Ali Sogola. Yusufu Ali Sogola. Angalia msije nani tena huko mchanga. Msiende kokote na utabomoa ukuta huo.
Nyinyi linueni kwanza, lipeteni kwa juu. Lazima muinue.
Tayari hapo. Usogee kwanza wewe, tulia kwanza.
Mwili hapo hawezi. Mwili sitatoa tu na shuka.
Hapo hapo.
Toeni hapo hapo mwili. Hilo liacheni hapo, sogezeni nyuma kidogo.
Yes, wanaume mko watano 10 hapo.
Yaani shuka nataka itembee na mwili huo.
Shuka itembee na Palestina tu. Palestina tu.
Mkeka ule
Ingia ndani kote kuna shuka.
Ili gorofa ili wakati wote unasikia linabomoka hili. Nyewe unaona kama gorofa hili. Muda wote linabomoka gorofa. Sasa tunataka tutulie.
Wala watapokea ikifika pale tushuke, watakiwa wainue tukifika hapo juu mara.
Msiburuze, msiburuze.
Unyanyueni jamani. Nyanyueni.
Uko tayari huko kwenye mkeka Juma? Haya, nyanyueni sasa, msiburuze sasa.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli. Allahumma salli.
Baba.
Taratibu, wewe subiri kidogo. Wewe subiri, inakuja kwako, shuka hiyo.
Kila mtu aende.
Una haraka gani?
Ah, itafika huko. Bwana ifike huko mwisho usikamate huko.
Inatosha hiyo hapa, siku kuna nini tu hapa.
Hakuna mtoto mdogo wala hakuna mwanamke hapa.
Halisi mapambo tu.
Kamba. Sogea ukienda kule kuwafunika wale kwa
Mkija huku tu tayari mmemaliza huko. Neno jiwe huku.
Bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallama. Ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zetu Waislamu na wale ambao bado hawajapata kuiona nuru ya Uislamu, kwanza tunawakaribisheni katika tukio la msiba hili la ndugu yetu. Lakini sambamba na hilo, tunaomba radhi sana, na ndio maana tuliwaambia watu wote baada ya kutoka makaburini wafike hapa, kwa sababu tangazo la kwanza lilitolewa taarifa kwamba maziko yatakuwa saa 7, na ndio tulitarajia tufanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya upatikanaji wa ile maiti. Japo process zilianza tokea jana, lakini mambo yakawa yamekaa katika hatua nzuri. Leo asubuhi baada ya kufika tu watu wakakabidhiwa maiti, na alhamdulillah wakawa wameshaifanyia maandalizi mapema, na kama inavyofahamika kwamba hii maiti ilipata msiba muda mrefu, maanake ilimkuta bwana umauti muda mrefu. Sasa na maiti imekabidhiwa toka asubuhi, kusema tena tuiweke mpaka saa 7 ikawa kidogo mtihani. Na ilishaletwa mpaka kufika hapa, tukaona tufanye tu haraka ili tuende tukazike. Kwa hiyo wale ambao walijua kuzika saa 7 na wamekuja kwa ajili ya kuja kuzika, kwanza Mungu atakuwa amewalipa kwa hilo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa kwa sababu mlilokusudia mmefika.
Japo sisi tulikuwa tumeshalifanya hilo. Kwa hiyo lakini ndio tunaombeni radhi kwa sababu kutokana na hizi sababu nilizozieleza, maiti ilifika mapema na tukaenda malaloni kwa ajili ya kwenda kumstiri mwenzetu. Kwa sababu kubwa mno, lengo zima ni kuweza kumstiri. Kwa hiyo lile ambalo nanyi mlitaka kufanya, sisi tumewafanyieni. Isipokuwa tu labda kama kuna usumbufu ambao umepatikana, tunawaombeni radhi katika hilo, mtuwie radhi inshallah. Lakini kinachoendelea na tulichoambia watu wote warudi hapa, tulijua kwamba kwa vile tumezika mapema, basi kuna watu watakuja, lakini wakionana njiani huko, bana vipi tushazika, watu wanaondoka, kidogo inawezekana nao ikawasononesha zaidi. Lakini wakija kuwakuta hapa tumekaa tukitafakari juu ya kuondokewa na mwenzetu, basi tutawaona wale wahusika na tutapeana pole na tutazidi kule kupongezana.